Bwana, mnamo tarehe 1 ya mwezi huu wa 12 kabisa lilitokea sakasaka moja kabisa la Mpoki bwana pale katika chaneli yao ya TVE, akiwa ameongea kwa mafumbo mengi, lakini uhalisia ulikuwa unajionyesha ya kwamba mtoto wa Hamisa Mobeto pamoja na Diamond Platnumz kwamba sio mtoto wake bwana, na kusema kwamba yule mtoto ni wa bwana Bilnass ambaye ndoa yake imetoka kufungwa miezi sio mingi, tunasema ndoa bado changa ya kule ikijumlisha upareni pamoja na uchagani, na tunamjua Nandy ni jeuli, na hiki kitu bwana kama amekifumbia macho hivi hakukiongelea, lakini tuliona Hamisa Mobeto alikuwa akipita katika peji mbalimbali za Instagram akicomment matusi kama amepanic hivi na vitu vingine. Watu wakasema kwa nini mbona Diamond aliongelee hili, au yuko bize na mapenzi yake kule Qatar, pia yuko bize na kombe la dunia. Lakini siku ya leo alfajiri kabisa katika Insta story ya Diamond Platnumz, basi akawa ametuwekea bwana wakaujumbe hivi na kutujibu sisi mashabiki, na watu wengi wakasema labda hayatuhusu, lakini sisi ni familia pia, kwa sababu ukishakuwa shabiki ni familia, au unasemaje ndugu mwandishi?
Kabisa kabisa, sisi ni familia.
Kwa hiyo kama mambo yao yalianzia mtandaoni, nakumbuka zile kesi zao kipindi wanasovu, sijui mtoto apewi matunzo kipindi kile, mpaka ikagalambuka kwamba mtoto ni wa Diamond, walituwekea mtandaoni, sio hivyo? Basi hili pia hawatakiwi kutuficha, yani tulimalizie huku huku mtandaoni.
Ndio.
Basi Diamond akaamua kutukata kiu au kutukata ngebe, kama mwanamke anasema amefikishwa kileleni. Ametuambia kwa ujumbe fulani hivi kwamba mbona mashabiki mnanipangia mtoto? Yaani mnanipokonya mtoto wangu pasi na mimi mwenyewe kujua. Damu yangu naijua bwana. Na kaona kumbuka kile kipindi Diamond Platnumz waliendaga kupima hadi DNA kama unakumbuka. Na sidhani kama Hamisa ana hela kubwa ya kumpita Diamond kwamba akamuonga daktari
Aweze kubadilisha.
kubadilisha matokeo, yani kwamba daktari akakubali hongo ya Hamisa kuliko ya Diamond.
Ehe.
Sidhani. Ushanisoma. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza haya maswali kwamba mbona Tifa hata akiumia kucha tu bwana Diamond kachukua ndege tena private jet kaenda Saudi chap. Bwana Nilan kule Kenya, au sio? Akikohoa tu kafika kwa Tanasha. Unaona? Lakini kwa nini huyu mtoto wake wa hapa hapa Tanzania hatuone akiposti naye au akienda naye? Kuna nini hapa katikati?
Hii inaonekana kwamba kwanza Mama Diamond yeye mwenyewe, Mama Dangote, anavyolizungumzia hilo hapo swala, anakwambia yule mtoto anamkubali kweli, lakini Hamisa ndo ana misunderstanding naye.
Sasa ugomvi wa mama na mkwe, yani aliyekuwa mkwe au sio, mchumba wa Diamond au sio, hahusiani na yeye.
Mm.
Na ugomvi wao nadhani ulikuwa toka kitambo, lakini kuna kipindi tulisikia wameweka mambo sawa, wakawa wanapostiana, na pia kuna muda hata kama unakumbuka ile ngoma ya Jibebe, nadhani ile I like it, ile sauti ni ya Hamisa, unajua walikuwa wanashinda naye studio, na hapo walikuwa washaachana, sio wapenzi unajua, ila ni wazazi tu, ile wana chemistry fulani kwamba familia imekaa poa kabisa. Mama Dangote yuko mguu ndani mguu nje, unaona, yeye ndio mwenye kujua ukweli tunasema, kwa sababu kuna kipindi walisema alienda kuchungulia mlango wa pili, yani kienyeji zaidi, kiki wanasema kinini ile kiukoo fulani hivi, yani alienda kuchungulia kule kwenye chungu kidogo kuangalia kwamba damu yetu au sio yetu. Na yule mama mimi namjua bwana kwamba akiamua kukinukisha huo havungi.
Ndio. Mm.
Ushanisoma. Kama mtoto asingekuwa mtoto wake Diamond Platnumz angeshalimwaga muda.
Anakiwasha kweli kweli. Ndio. Kitambo sana mpaka anaweza kugundua watoto wengine wapo Mwanza. Kwa nini amkataa yule mtu mwingine?
Ehe. Kaule mkate hapa da.
Ehe, Abduli.
Ila upande wa pili usisahau pia kwamba hata Diamond baba pia alipachikiwa ujue.
Sawa. Ndio.
Yaani kama unakumbuka Diamond sasa hivi tunasema ni Nasibu Nyange, sio Nasibu Abduli tena. Ushanisoma. Kwa hiyo kama mama pia aliweza kulitengeneza hili mpaka mtoto wake anakuwa, na katika mitandao yote na mafaili yote ya kibenki na kila kitu jina lake Diamond linasoma Nasibu Abdul mpaka anakuwa, lakini mwishoni kabisa huko ndo limeamua kugarambuka.
Mm.
Ushanisoma. Kama aliweza kutunza hiyo siri muda wote, sikute na hii anaitunza. Unaona?
Huenda kweli anaitunza, lakini sidhani kama anaweza kumkatili mwanaye kwa watoto wake.
Na Abduli, kwa sababu Abduli yule ni kweli hatumuone akiwa ameposti posti naye sana sana, mpaka Hamisa anawishi yani awe pamoja, awe Abduli nani Diamond na yeye wawe pamoja, wanavyocheza cheza naye vile kama wanavyoona Zari na kina Tifa.
Turudi kwa wapenzi mashabiki zetu sisi. Mashabiki kiu yao kubwa wanasema kwamba ule mtoto hafanani na Diamond, na watu ukiangalia picha yeye na Billnass walivyoziunganisha pale, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji mwenyewe nadhani unaiona inapopita katika screen yako hapo. Ukiangalia sura kama inakuja hivi nenga fulani, unajua zile. Kwani lazima mtoto afanane na baba?
Sio lazima, huenda kaka alirutubisha ile mimba.
Lakini pia juzi kati tulipata wasaa kuzungumza na mlinzi wa Billnass. Alisema kipindi kile ambacho Nandy yuko na Ruge kama unasikosei, nadhani walitengana na Billnass kile kipindi, alikuwa anasema alikuwa anamfunguliaga geti ya Hamisa. Umeona? Hili bwana, inawezekana kipindi hiko ndo walianzaanza tashtashi hivi, na kuna kipindi kama unakumbuka Hamisa alikuwa anasema anamsapoti sana Nenga. Ushanisoma? Alikuwa anamsapoti sana Nenga, na Nenga pia alikuwa anasema anamsapoti sana Billnass, au sio? Yaani Nenga alikuwa anamsapoti sana mziki wa Hamisa kwa sababu wale wote ni wasanii, na kuna kipindi Hamisa na Nandy wakawa wamezinguana. Hatukujua wametuficha wamezinguana kisa nini, lakini Nenga aliibuka tu kwenye mitandao na kusema kwamba Hamisa pamoja na Nandy wamegombana, lakini cha ajabu wao wanasapotiana na Hamisa amewablock Nandy pamoja na Billnass. Hakujua tatizo ni nini. Inawezekana tatizo lilikuwa ni yale mapenzi yao labda ambayo walianzisha kwa mwanzoni. Yaani kama ugomvi hatukusikia mtandaoni labda tatizo ni nini, wale wanamuziki si nini, na hawakuwa na competition tukasema wamegombana kikazi.
Na kama unakumbuka Billnass alitoa nyimbo ile labda ni siku.
Inawezekana kwamba yaani inawezekana kwamba changamoto ilikuwa ni hii. Nandy aligundua kwamba wana mahusiano, then akaamua kuwapiga kulianzisha, au sio? Na basi Hamisa pia akaamua kuwapiga nyundo wote. Ushaona? Lakini swali langu linarudi pale pale. Wewe ukiwa na mtoto wako na pia usipofanana naye, ushaona, na pia asipofanana na mtu wako wowote katika familia yako maybe, wewe unalichukuliaje au una feel nini?
Ili swala lazima kwanza nione na wasiwasi, yani yule mtoto lazima nitie mashaka, yani naona kama nimebambikiwa hivi, anakuwa sio wa kwangu tena. Yaani lazima uwe na mashaka, ndio maana Diamond akafika mpaka kule kupima DNA, na maana alikuwa haamini kama yule mtoto ni wa kwake. Afu ukicheki Hamisa pia na matukio yake, ndio maana alikuwa muamini Hamisa.
Tupo na ndugu yetu mwingine hapa studio, pia tunaweza tukamgusia hili swala. Bwana Cheche. Bwana, ukiona mtoto wako, kiumbe chako, damu yako, alafu haifanani na wewe wala mtu wote katika familia yako, hilo swala kwa sisi Wazaramo au Watanzania wa Bongo, ishoti Waswahili, wewe unalifeel vipi au unalichukuliaje katika jamii?
Kidogo hiyo inakuwa ni changamoto hasa kwa sisi upande wa Uzaramo huku, ndo wenyewe wanakwambia kwamba unalea kisicho chako. Yaani kwa mfano unafuga kuku, sasa mwisho wa siku umeanza naye utotoni, akishakuwa jogoo anaanza kuwika, wanachinja wengine wanakula. Yaani unalea kisichokuwa cha kwako. Lakini kwa vile sasa hivi bwana mambo yameendelea, mambo ya DNA hayo, unaenda tu unaangalia, unapata kile ambacho ni sahihi yani. Yeah.
DNA ni gharama sana, ni bei in short, lakini nadhani kwa kipindi hiki wameshusha, lakini kwa kipindi hiki ambacho kuanzia mwaka jana kushuka chini, miaka inayoshuka huko, ilikuwa ni bei sana. Kwa hiyo sio wote ambao wana uwezo wa kupima DNA. Tunazungumzia wewe, kama wewe ungechukua hatua gani au ungekuwa na feel nini? Na ukiangalia pia hawa watu ni watu wa mitandao bwana.
Mi kama Mama Dangote tu ningeenda kuchungulia upande wa pili. Yani kama Mama Dangote tunachungulia kwanza upande wa pili. Kule nako tunapewa tu vitu vyenyewe kabisa. Kwa tungeona vile vile tu DNA yetu ndogo hiyo na ya kisasa zaidi.
Mtoto umemuona lakini
Mtoto nimemuona ndo hivyo nenga nenga kwa mbali, lakini sasa huwezi jua labda alikuwa mama kipindi hiko ana ujauzito, labda alikuwa mwanawe sana nenga, huwezi jua yanatokeaga.
nenga mtupu, na walikuwa wanashinda pamoja.
Inawezekana, huwezi jua.
Kwa hiyo ndio ile mtoto wako bwana kafanana na Osboy.
Au kafanana mangi dukani pale, alafu mkeo alikuwa anaenda sana kukopa.
Sasa Ujifikiria hapo. Akili kumkichwa, akili mtu wangu. Bwana wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel la kupendwa kabisa la Planta Media, kama hujasubscribe huwezi kujiita mjanja hapa mjini, kwa sababu unakosa mastori yote, utabaki wewe ndio kuwa kila siku unasimuliwa tu na sio unawasimulia wenzako. Kama hujabonyeza subscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu chini ya video hilo andiko subscribe, kisha gusa alama ya kengele mara moja tu kwa ajili ya kuturn on post notification punde tu channel lako la kijanja, nazungumzia Planta Media hapa Tanzania na East Africa kwa jumla, litapo drop all this shit, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na kwenda kupeleka udaku wote mtaani. Bwana, uwe na siku njema, bila tu kusahau kucomment hapa katika sehemu ya comment section box kwamba wewe ni mfuatiliaji wa Planta Media na pia unatusikiliza kutokea nchi gani au kipande kipi au mkoa gani hapa.